Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Tulisoma as-sala, tukasema ni ibadatun dhatu aqwalin wa af'alin, awwaluha at-takbir wa akhiruha at-taslim. Tukasoma wa idha arada as-salata fa innahu yajibu alayhi an yatawadda in kana alayhi hadathun asghar au yaghtasila in kana alayhi hadathun akbar au yatayammama in lam yajid al-ma'a au tadarrara biisti'malihi wa yunadhifu badanahu wa thawbahu wa makana salatihi min an-najasa. Haya tuliyasoma tukabakisha kaifiyatu sala ambayo tutaianza katika darasa la leo. Anasema al-Imam Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika risala yake hii, risalatun fil wudu'i wal ghusli was salah, risala inayohusu udhu, josho pamoja na sala. Udhu na josho tumeshasoma hayo. Sala tunaianza leo na mpaka kitabu kitaisha kitazungumzia habari za sala. Anasema kaifiyatu salati, namna ya kuswali. Swala kuiendea kwake ina namna zake maalum, na ndio maana tumesoma kwamba ni ibada dhatu aqwali, ni ibada yenye maneno maalum, sio kila maneno, wa af'ali, na matendo maalum. Kwa hiyo ina namna yake kuiendea hayo matendo, ina namna yake swala kuiendea hayo maneno. Kaifiyatu salati, namna ya kuswali. La kwanza, an yastaqbila alqibla, akielekee qibla, yani mswaliji anatakiwa akielekee qibla bijamii badanihi, kwa mwili wake wote, kwa mwili wake wote, yani mwili wote uelekee wapi? Qibla. Na hili litakufahamisha makosa yanayofanywa na wengi katika watu, hasa katika misikiti ya hawa tunaowaita wazee, misikiti ya wazee, wanapotaka kupanga safu au wanapopanga safu, utaona wazee wanatengeneza miguuni mwao V, wanatengeneza V miguuni mwao. Mshaona? Kwa maana wanagusanisha vidole vya mwisho kwa vidole vya mwisho, wazee hao. Kwa hiyo inaleta taswira kwamba miguu yao haielekei wapi? Qibla, nyayo zao hazielekei qibla. Sheikh anasema bijamii badanihi, kwa mwili wake wote, akielekea qibla kwa mwili wake wote. Kwa miguu yako au nyayo zako zatakiwa zielekee usawa wa qibla, usizielekeze usawa wa mashriq wala usawa wa al-maghrib kama wanavyofanya wengi katika watu. Na upangaji wao ule wa kuielekeza miguu yao katika pande mbili hizo, upande wa mashriq wal maghrib, kwa maana kutengeneza kwao V katika upangaji wa safu, hauna dalili, hauna dalili, bali dalili za kisheria zina wakhalifu. Biduni inhirafin, pasina kupinda, yani usipinde, wala iltifat, wala kugeuka. Kupinda kwa maana ukawa umepinda, umeelemea upande fulani, sio upande wa kibla. Kugeuka waweza kawa umeelekea kibla, lakini mara wageuza shingo huku, mara waangalia huku, mara waangalia juu, mara wanaangalia mjusi yuko kwenye ukuta wa msikiti. Haya yote hayatakikani katika kuiendea swala, na kumekuja makatazo ya kisheria. La kwanza hili la kuelekea kibla kwa mwili wake wote mtu pasina kupinda wala kugeuka, hili wanasema ulama shartun fi sihhati salati, wa hadha shartun fi sihhati salati, hili ni sharti katika kusihi kwa sala, kwa maana swala haitosihi kama hili halitofanyika. Swala haitosihi kama hili halitofanyika, sababu hili ambalo Sheikh amelitaja la kuelekea kibla kwa mwili wake wote mtu pasina kupinda wala kugeuka ni sharti katika kusihi kwa sala. Kuelekea kibla ni sharti katika kusihi kwa sala.
Kwa maana haitosihi swala ya yule ambaye ameelekea usawa usiokuwa kibla isipokuwa katika mazingira mawili. Isipokuwa katika mazingira mawili. Mazingira ya kwanza kwamba hata ukielekea usawa usiokuwa kibla swala yako itaswihi. Mazingira ya kwanza, salatu nafila ala rahila, salatu nafila ala rahila, kuswali swala ya sunna juu ya kipandwa kwa msafiri. Kuswali swala ya sunna juu ya kipandwa, salatu nafilati ala rahilati, kuswali swala ya sunna juu ya kipandwa. Tumeelewana vizuri hapa kwamba swala ya sunna unapokuwa unaiswali upo kwenye kipandwa chako, yafaa kuelekea kokote. Lakini baadhi ya ahlul ilm wanasema ni kwa yule ambaye uanzilishi wake anapoanza kuiswali ile swala ya sunna akawa ameelekea kibla kwanza. Baada ya hapo mnyama akawa anatembea akaelekea mashariki, akaelekea magharibi, na wewe bado uko juu ya kipando wa swali swala ya sunna, yafaa kuelekea kokote. Kadhalika gari, uko kwenye gari, uko kwenye basi, safiri, ukataka upate salatu duha, ukajitahidi kwanza kuelekea usawa wa kibla. Mathalan gari unaona hapa njia hii inayokwenda kwa kilomita zake moja au mita zake mbili, 200 au 300, mpaka ashike kona kule atoke kwenye uelekeo wa kibla, ukawa umeleta takbiratul ihram kwamba huu ni usawa wa kibla. Kisha dakika mbili labda dereva akapinda kushoto na gari yake au akapinda kulia, kokote atakapoelekea gari, swali, malizia swala yako ya sunna ukiwa umekaa kwenye kiti chako, kama ambavyo Mtume alikuwa akiyafanya haya alayhi salatu wasalam akiwa amekaa juu ya mnyama wake. Popote atakapomuelekeza anaelekea huko huko katika swala yake ya sunna. Kwa hiyo kuelekea kibla ni sharti ya kusihi kwa swala, isipokuwa katika mazingira mawili. La kwanza ni hilo la kuswali swala ya sunna juu ya kipandwa. Baadhi wakasema kwa wasafiri, wewe mkazi wa mji huna safari, paki gari swali. Msafiri aendelee kuswali juu ya kipando chake. Tumeelewana vizuri? Hiyo ni hali ya kwanza, na ina dalili. Dalili yake ni hadithi ambayo nimewasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yukabbiru ala dhahri rahilatihi, kana yukabbiru ala dhahri rahilatihi, alikuwa akiswali swala za sunna, ndio maana yukabbiru juu ya mgongo wa mnyama wake, ala dhahri kana yukabbir rahilatihi, naam, ala dhahri rahilatihi, juu ya mgongo wa mnyama wake anayemsafiria, anayekusudiwa ngamia na wengineo. Hayo ni mazingira ya kwanza ambayo utasali kuelekea usawa usiokuwa kibla na sala yako ikaswihi. Kinyume na hapo haifai. Mazingira ya pili ambayo wanataja ahlul ilmi, shiddatul khawf, ni kipindi cha hofu kali, kipindi cha hofu kubwa. Hofu hii ni hofu gani? Wakati wa mapambano, wakati wa jihad, unapambana na maadui uso kwa uso. Mapambano yameanza saa 4 mathalan, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, wakati wa dhuhuri umeingia, bado tunapambana, tunapigana saa 8, saa 9, saa 10. Tufahamiana vizuri, hatuna wasaa wa kuelekea kibla, hatuna wasaa wa kuelekea kibla. Yako mazingira tunaligawa jeshi, hawa wanasali, hawa wanapigana, au hawa wanalinda. Kuna mazingira yanatokea kwamba hakuna hili wala hakuna hili, tunapambana, tuko katika mapambano makali kwa namna ya kwamba huwezi kutafuta kibla wakati huo. Kwa unapigana huku unasali, umeshika mashine unatetua huku unasali, umeshika panga unapiga huku unasali, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, unapigana maliki yawmiddin wala dhalin, unaendelea na mapambano. Allahu akbar, sio kama utarukuu, kwamba Allahu akbar umerukuu, subhana rabbil azim, utasikia panga la shingo hili. Kwa hiyo Allahu akbar unaashum kwamba hapo ndipo kwenye rukuu, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, unapiga mashine. Sami Allahu liman hamida, labda uko chini ya miguu ya mtu unamkata shingo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati wa shiddatul khawf hapa hulazimiki kuelekea kibla, kwa maana wakati wa mapambano makali ya kijihad, Jihadi ya kisharia, sio jihadi za Boko Haramu wala jihadi za Somalia wala jihadi za kadha. Jihadi za kisharia zitakapokuwa zimetokea sababu zake na wasawa wa Waislamu ukawa upo na masala kama hayo. Kwa hiyo wanapokuwa mapambano ni makali, mtu ataswali kuelekea usawa wowote, ataswali kuelekea usawa wowote. Haya ni mazingira ya pili na ndiyo mazingira ya mwisho. Ni haya mazingira mawili ambayo wanayataja wanawazuoni. Kinyume na hapo, kuelekea kibla ni sharti ya kusihi kwa swala. Ukielekea usawa usiokuwa kibla, swala yako haikubaliwi. Naam. Qala Shirazi, amesema Ash-Shirazi, Abu Ishaq Ash-Shirazi rahimahullah, katika kitabu chake Al-Muhadhab, qala Ash-Shirazi istiqbalu al-qiblati shartun fi sihhatiha, kuelekea kibla ni sharti ya kusihi kwa sala, illa fi halataini, isipokuwa katika hali mbili. Fi shiddati al-khawf, kipindi cha hofu kubwa, kwa maana mapigano na mapambano. Wa fi nafilati fi safari, umeona, na katika kuswali swala za sunna mtu akiwa safarini. Wal aslu fihi qawluhu azza wa jalla, na asli katika hili kwamba kuelekea kibla ni sharti ya kusihi kwa sala, asli ni kauli yake Allah tabaraka wa taala katika suratul Baqara aya ya 144. Anasemaje Allah tabaraka wa taala? Anasema fawalli wajhaka shatra almasjidil harami, basi uelekeze uso wako. Aliposema uso, vimeingia vyote katika mwili wa mwanadamu, nao umetajwa uso kwa utukufu wa uso. Ameutaja uso, lakini amekusudia mwili wake mtu. Kwa nini kautaja uso kakusudia mwili? Kwa sababu uso ndio kiungo muhimu katika viungo vya mwanadamu. Uso, paji la uso. Na ndio maana ikawa ni haramu kumpiga mtu usoni, haramu kumpiga mwenzako usoni, kupiga kofi, kumpiga ngumi usoni ni jambo la haramu, haitakikani. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utukufu wa uso. Tufahamiana vizuri? Tayeb. Na ndio maana pia wanasema ulama, imekuja sharia katika sharia kwamba mtu akimpiga mfanyakazi wake usoni aliyekuwa mtumwa, basi kwa kumpiga kwake usoni ndio kumwacha kwake huru, kafara yake hiyo. Tufahamiana vizuri? Kwa sababu ya sharaf na utukufu wa uso. Fawalli wajhaka, uelekeze uso wako. Kwa nini umetajwa uso? Sababu ni ashraf al-a'dha, kiungo chenye sharaf na hadhi kubwa katika viungo vya mwanadamu ni uso, lakini ukusudiwa uso na mwili mzima, kama tulivyoona katika maelezo ya Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliposema kwamba akielekea kibla bijamii badanihi, kwa mwili wake wote. Fawalli wajhaka shatara almasjid alharam, uelekeze uso wako upande wa msikiti mtukufu. Wa haithu ma kuntum, na popote mtakapokuwa, popote mtakapokuwa katika ardhi, muwe mashariki au muwe magharibi. Fawallu wujuhakum shatara, zielekezeni nyuso zenu upande wake, yani upande wa msikiti huo. Tumefahamiana vizuri? Tayib. Hii ni dalili yake swala hili katika Qur'an. Hili au hii ni dalili yake hili suala la kwanza ambalo tumelisoma katika kaifiyatu sala, kuelekea kibla mtu kwa mwili wake wote pasina kupinda wala kugeuka. Dalili yake katika Qur'an ni hii aya, fawalli wajhaka shatara almasjidi alharam, fawalli wajhaka shatara almasjidi alharam. Na kadhalika hili lina dalili yake katika sunna, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sunna imekuja hadithi ya Anas ibn Malik aliyoitaja al-Imam al-Bukhari, ameitaja al-Imam al-Bukhari nambari 392, nambari 392, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema Anas, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, umirtu an uqatila an-nasa, umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa nipambane na watu, hatta yaqulu la ilaha illa Allah, mpaka wote watakapokubali na wakati Na wakasarenda wakasema la ilaha illa Allah, kwa maana wakaudhatiti Uislamu na wakaukubali na wakaukumbatia mpaka watakaposlimu. Fa idha qaluha, watakapolisema neno hilo, wasallu salatana, na wakasali swala zetu, wastaqbalu qiblatana, na wakakielekea kibla chetu. Dalili hiyo, hii ndio mahalu shahidi katika hii hadithi. Wasallu salatana, na wakasali swala zetu, wastaqbalu qiblatana, na wakakielekea qibla chetu, wadhabahu dhabihatana, na wakachinja vichinjwa vyetu kama tunavyochinja. Fakad harumat alaina dima'uhum, basi hapo sasa damu zao kwetu sisi zitakuwa ni haramu kuzimwaga, wa amwalu, na mali zao kuzichukua itakuwa ni haramu, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki zake kama vile zaka na mengineyo. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao iko mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mahalu shahidi katika hii hadith, wastaqbalu qiblatana, na wakakielekea kibla chetu. Kadhalika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu aliyoitaja al-Imam Muslim nambari 397, nambari 397. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema Rasuli alayhi salatu wasalam kumwambia yule bwana aliyekosea swala yake, idha qumta ila salati faasbighi alwudu'a, pindi utakapotaka kusimama kuiendea swala, faasbighi alwudu'a, basi yafikishe vyema maji katika viungo. Thumma istaqbil alqiblata, kisha elekea qibla. Kwa hiyo mahali shahid, thumma istaqbil alqiblata, kisha kielekee qibla. Mtume amemwamuru yule sahaba aliyesali kimakosa makosa, akiwa anamfunza na kumwelekeza swala inavyoendewa katika aliyoyataja ambayo wanasema ulama ni nguzo katika nguzo za sala. Yale yaliyotajwa katika hadithi ya aliyekosea sala yote ni nguzo katika nguzo za sala. Haya yamesemwa na baadhi ya ahlul ilm, na katika aliyoyataja katika ile hadithi kumwambia yule sahaba, thumma istaqbili alqiblata, kisha kielekee qibla. Kwa hiyo kuelekea qibla ni sharti ya kusihi kwa sala, na hili halina ikhtilaf, hili halina ikhtilaf kwamba kuelekea qibla ni sharti ya kusihi kwa sala, halina khilaf, na ndio maana wakawa wamekubaliana wanawazuoni juu yake hili jambo, na wamenukuu makubaliano hayo. Katika walionukuu hayo makubaliano miongoni mwa wanawazuoni ni al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake Al-Majmu' mjalladi wa 3 ukurasa wa 193 amesemaje al-Imam an-Nawawi? Na mfano maneno yake ameyataja Ibn Hazmi, amenukuu ijma' Ibn Hazmi katika kitabu chake Maratibul Ijma'. Kadhalika Ibn Rushdi kwenye kitabu chake Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasidi, jildi wa kwanza ukurasa wa 207. Imam Nawawi aliyenukuu makubaliano ya wanawazuoni amesema istiqbalul qiblati shartun li sihhati salati, kuelekea qibla ni sharti ya kusihi kwa sala, illa fil halaini, isipokuwa katika hali mbili, madhkuraini, hali mbili zilizotajwa, ala tafsili yati fihima fi mawdhi'iha, kwa upambanuzi ambao utakuja katika mahala pake. Wa hadha la khilafa, mahalu shahidi ya maneno haya, wa hadha la khilafa baina alulama fihi, na hili hakuna khilafu baina ya wanawazuoni juu yake, min haythu aljumla, kwa ujumla, kwamba kusali kuelekea kibla hilo ni jambo, ni sharti ya kusihi kwa sala, na hili hakuna khilafu baina ya wanawazuoni juu yake, hawakutofautiana wanawazuoni juu yake kwa ujumla wao. Tumeelewana vizuri hapa? Hapa kuna masala. Je, kuelekea kibla ni kuelekea tu ule upande ambao twahisi Maka iko huku? Kwa hiyo kama Maka iko huku, basi Kaaba nayo iko huku.
Au ni lazima na ni sharti pale unapoelekea mwelekeo huo huo ukifuatwa kuanzia ulipo mpaka Maka, unatakiwa ule mwelekeo uguse kwenye Kaaba. Tumeelewana vizuri hapa ili swali? Yaani tuswali kuelekea Maka ilipo, tukisema kwamba Maka iko huku basi nayo Kaaba iko huko huku. Au ni lazima kwamba pale unaposwali kuielekea Kaaba ni lazima ile Kaaba uwe umeilenga moja kwa moja, usikosee hata kidogo. Haya masala wameyazungumza wanawazuoni. Wako waliosema kauli ya kwanza na wako waliosema kwa kauli ya pili. Tumeelewana hapa? Sasa lipi ni lipi? Kwanza katika hili wamekubaliana ulama kwamba yule ambaye ataiona kwa macho yake Kaaba, kwa maana yuko ndani ya msikiti mtukufu Masjid al-Haram, yule ambaye ataiona Kaaba kwa macho yake, huyo ni wajibu aielekee ile Kaaba, ailenge, ni wajibu kwa yule ambaye yuko ndani ya msikiti mtukufu akaona Kaaba ile pale, anapotaka kuswali ni lazima aielekee Kaaba na ailenge ile Kaaba. Hili wamekubaliana wote ulama, na kwamba atakapoacha kuielekea ile Kaaba ilhali Kaaba anaiona kwa macho yake, akaswali kuelekea usawa usiokuwa usawa wa kuilenga ile al-Kaaba, huyo hana sala, hana swala mtu huyo, na ni juu yake airudie hiyo swala. Kama kaswali swala nne azirudie hizo swala, kwa kuwa ameswali katika usawa usiokuwa wa al-Kaaba na yeye anaiona, tofauti na yule ambaye kwamba yuko huko haioni al-Kaaba. Amesema mwanazuoni Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Mughni, jalidi wa kwanza, ukurasa wa 456, anasema thumma in kana muayinan lilka'ba, kisha akiwa ni mtu ambaye anaiona kwa macho yake al-Kaaba, fafardhuhu as-salatu ila ainiha la na'lamu fihi khilafa. Huyo faradhi ya sala yake ni yeye anatakiwa asali ailenge hiyo al-Kaaba, na hili hatujui kwamba lina khilafu za wanawazuoni. Kama anaiona kwa macho yake al-Kaaba al-musharrafa, basi faradhi yake huyo katika sala ni asali aielekee na ailenge hiyo al-Kaaba, na katika hili hakuna khilafu tuijuayo katika khilafu za wanawazuoni. Na maana pia akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, akasema wadhālika annahum muttafiquna, na hilo ni kwa sababu wanawazuoni wamekubaliana ala anna man shahada al-Ka'bata, juu ya kwamba yeyote atakayeshuhudia na kuiona kwa macho yake al-Kaaba, fa innahu yusalli ilaiha, basi huyo kwa hakika anatakikana asali ailenge na aielekee hiyo al-Kaaba. Anasemaje? Ittafaqu au muttafiqun, wameafikiana wanawazuoni. Kwa jambo halina khilafu. Khilafu iliyokuja ni kwa yule ambaye kwamba haioni al-Kaaba. Hili wakatofautiana ulama. Akaenda kimadhehebu al-Imam Shafi'i rahimahullah pamoja na mmoja katika wanawazuoni wafuasi wa madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa anaitwa Abdul Karim al-Jurjani. Kwa al-Imam Shafi'i na Abdul Karim al-Jurjani katika Hanafia, wao wamesema kwamba kuelekea kibla ni lazima ukilenge hata kama uko wapi, lazima ukilenge kibla, lazima. Wakajenga hoja kwa hadithi ya Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, anasema Usama, lamma dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-baita, alipoingia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye al-Kaaba, akaomba dua katika vipembe vyake vyote, na wala hakusali Mpaka alipotoka ndani ya Al-Kaaba. Alipotoka kutoka katika ndani ya Al-Kaaba akaswali rakaa mbili akielekea ile Al-Kaaba, kisha akasema hadhihi al-qibla, mwelekeo ndio huu, qibla ndiyo hiki. Wakasema hii ni dalili kwamba lazima uelekee ile qibla, na hadithi amepokea al-Imam Muslim. Lakini jumhur, jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni, wamesema kwa yule ambaye haioni Kaaba basi anatakiwa asali kuelekea usawa tu wa Al-Kaaba. Na dalili yao waliotumia ni aya ya 144 tuliyoisoma, wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, na popote mtakapokuwa zielekezeni nyuso zenu upande wake. Muda kuwa huo ndio upande wake, basi tunaswali kuelekea huko. Dalili waliotumia jumhuri ahli ilm, wakampinga katika hilo al-Imam Shafi'i na wakaenda kinyume katika hilo na Abdul Karim al-Jurjani katika wanawazuoni wafuasi wa al-Hanafiyya. Kadhalika wakatumia hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu aliyotaja al-Imam Tirmidhi na al-Imam Ibn Majah na wengineo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ma baina al-mashriq wal-maghrib qibla, baina ya mashariki na magharibi hapo katikati hapo kote hapo ni qibla. Baina ya mashariki na magharibi hapo katikati hapo kote ni qibla, au baina ya mashariki na magharibi kuna qibla. Kwa hiyo muda kuwa huko ni mashariki huko ni magharibi, hapo mbele yako ndiyo qibla. Hii ni hadithi ambayo pia wametumia, lakini hadithi hii imedhoofishwa na ahlul ilm. Hadithi hii ni dhaifun dhaif, ndani yake kuna bwana anaitwa Najih ibn Abd arrahman Sindi, na huyu ni dhaifun jidda. Lazima kuja njia nyingine pia ukitoa njia hii, lakini hizo njia nyingine nazo pia zimetiwa illa, zina illa za kihadithi. Kwa hiyo ni hadithun dhaif. Pamoja na yote hayo, wanasema ulama, kauli sahihi ni kauli ya jumhur, kauli ya jumhuri ahli ilmi, kwa ushahidi wa aya ambayo kwamba wamejenga nayo hoja. Lakini kadhalika ni tendo la Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na matendo ya masahaba wake wanapokuwa wako nje ya Makka, wao wanaswali kuelekea usawa wa kibla, kuelekea usawa wa Makka, usawa wa kibla. Sio kama lazima walikuwa wakiainisha mwelekeo ule ule wa kibla. Fa innahum kanu yusalluna ila Makka, wao wanapokuwa nje ya Makka wanasali kuelekea upande wa Makka, na wala haijanukuliwa kutoka kwao kwamba walikuwa wakipupia kuswali kuielekea na kuilenga ile Kaaba yenyewe. Na kadhalika wanasema ulama, at-taklifu bila ain, kuwakalifisha watu kwamba lazima wailenge ile Kaaba moja kwa moja. Wanasema hili jambo ndani yake kuna kuwakalifisha watu kwa yale wasioyaweza. Na bila shaka wanasema ulama, at-taklif bima la yutaq, kuwakalifisha watu yale wasioyaweza sio katika madhehebu ya Uislamu wala si katika madhehebu ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kumkalifisha mtu kwa lile ambalo haliwezi kulifanya au haliwezi kulipatikanisha sio katika madhehebu ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Na haya ndio ambapo kwamba wamekwenda nayo wengi katika wanawazuoni kwamba elekea tu ule upande wa Makka, kama vile Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kadhalika mwanawazuoni Ibn al-Arabi. Ibn Taymiyyah akasema katika Majmuu Fatawa mjalad wa 22 ukurasa wa 209, anasema faman tawahama anna al-fardha an yaqsida al-musalli as-salata fi makanin, ama yule ambaye atadhani kwamba jambo la faradhi ni yule anayeswali akusudie katika swala yake hiyo asali aelekee fi makanin law sara ala khatin mustaqimin, katika sehemu ambayo kwamba lau akitembea katika mstari ulionyooka utamfikisha mpaka kwenye Kaaba yenyewe. Atakayedhani kwamba faradhi ni hii kwamba anayeswali lau pale anaposimama ukichorwa mstari ukifuatwa ule mstari wamfikisha kwenye Kaaba, faqad akhtaa, huyo amekosea. Ibn Taymiyyah anasema faqad akhtaa. Waman fassara wujuba as-salati ila al-ain bihadha, na atakayefasiri wajibu wa kusali kwamba ni lazima uielekee ile Kaaba yenyewe moja kwa moja, lau kwamba ukichorwa mstari pale ulipo mpaka kwenye Kaaba utanyooka, na akawajibisha watu jambo hili, faqad akhtaa, pia amekosea mtu huyo. Haya maneno ya Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Na Ibn al-Arabi al-Maliki katika wanazuoni wa madhhabi Imam Malik, Ibn al-Arabi al-Maliki Anasema rahimahullah, qala ba'du ulamaina, wamesema baadhi ya wanawazuoni wetu, yalzamuhu talabu al-aini, itamlazimu msaliji atafute dira na mwelekeo wa moja kwa moja utakaomfikisha kwenye Kaaba. Fahadha batilun qat'a, na jambo hili ni batili moja kwa moja, si kweli, si sawa. Fa innahu la sabila ilayhi li ahad, kwani hakuna yeyote anayeweza kufanya hili. Wama la yumkin la yaqa bihi taklifun, na lile ambalo kwamba haliwezekani basi taklifu za kisheria haziji juu yake. Wa innama almumkin talabu aljiha, lakini linalowezekana kwa msaliji aangalie usawa wa kuelekea huko, sio lazima aainishe kibla kilipo. Fa kullu ahadin yaqsidu qasdaha, kwani kila mmoja ana uwezo wa kusali kuelekea huko, wayanhu nahwaha, na akaelekea huko katika upande, sio katika aini ya Kaaba yenyewe. Na mfano wa hayo amesema al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake mjeledi wa kwanza ukurasa 160. Kwa hiyo hili la kwanza, kuelekea kibla kwa mwili wake wote pasina kupinda wala kugeuka, maelezo yake ni haya ambayo kwamba nimeyataja hapa kutoka kwa baadhi ya ahlul ilm. La pili akasema thumma yanwi salata, kisha ainuilie sala allati yuridu an yusalliha, ambayo anataka kuisali, kama ni dhuhuri anuie kwenye moyo wake kwamba hapa anaswali dhuhuri, kama alasiri na hapa anaswali alasiri kwenye moyo wake, pasina kutamkania, kwa sababu ya yale ambayo kwamba tuliyasema kwamba hakuna dalili juu ya kudhihirisha nia katika sala. Nawaitu an usalli fardha salati adh-dhuhri arba'a rak'atin ma'muman lillahi ta'ala, Allahu akbar, kama wanavyofanya baadhi ya watu, na wanachezewa na shetani wengi wao. Utakuta mtu ananuilia mara kwanza, anaona kwamba ile nia haijaingia, anarudia tena nawaitu, nawaitu, nawaitu. Nini? Yani mpaka ile nawaitu yako eti iendane na moyo, igote, yani iendane sambamba. Moyo umekubali kwamba nawaitu na mdomo ukasema nawaitu, basi hapo gia ndio imeingia, kama vile gia ya gari ndio imeingia. Hakuna mambo hayo taklifu. Hii ni taklifu kwanza. Pili, hakuna katika dalili za kisheria kwamba nawaitu nawaitu. Na ndio maana anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika baadhi ya vitabu vyake, bwana mmoja alifanya hivyo Makka kule kwenye Masjid al-Haram, ana nawaitu nawaitu anusali nawaitu. Kuna mzee mmoja akakaa pembeni yake akamwambia, bado bado hujamaliza, bado hujamaliza. Nawaitu usalli fardhu salati dhuhri, utakiwa useme nyuma ya imamu fulani, leo tarehe fulani, mwezi fulani, taja pia tarehe na mwezi na kitu kama hicho. Nini maana yake? Maana yake kwa nini wajikalifisha jambo ambalo kwamba halipo katika sharia? Kwa hiyo hakuna dalili ya kudhihirisha nawaitu usalli, na wala halikusema na yeyote katika wanawazuoni, si Imam Shafi'i wanaomsingizia, wala si Imam Malik wala Imam Abu Hanifa wala Imam Ahmad bin Hanbal. Hakuna katika ulama ambaye ameyasema haya wala ameyaandika kwenye kitabu chake. Kwa hiyo utanuilia swala yako kwenye moyo wako. Sasa hivi watu wanaswali, mathalan ndugu zetu wanaswali pale, wameingia wanaswali sunna. Kwa nini wametoka majumbani mwao saa 7 kasoro? Wanataka waje waswali salatu dhuhuri. Kwa nini hawakuja saa 4:30? Kwa kuwa dhuhuri haiswaliwi saa 4:30. Kwa hiyo mpaka wamekuja, manake unakuja kuswali ya dhuhuri. Huna haja kumwambia Allah, Allah umwambie iliweje, kwani yeye hajui yaliyomo kwenye moyo wako? Kwa hiyo nuilia swala unatoka kuswali katika moyo wako pasina kudhihirisha nia. Kisha piga takbiratul ihrami kama alivyosema Sheikh hapa rahmatullahi alayhi. Thumma yukabbiru takbiratul ihram, kisha alete takbiratu al-ihram, yani takbira ya kuhirimia swala, Allahu akbar. Na hili ndilo ambalo limethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maneno yake na matendo yake. Halikunukuliwa neno jengine la ufunguzi wa swala zaidi ya neno hili Allahu akbar. Kwa hiyo utasema Allahu Ahmad au Allahu ajallu au subhanallah, ndio ukawa unafungua sala. Ambalo limethibiti kutoka kwake min qawlihi wa fi'lihi wa lam yunqal anhu ghayruhu ni hili, lam yunqal anhu ghayruhu ni hili peke yake, Allahu akbar, ndio neno la ufunguzi wa swala. Na ndio maana pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim ya Abu Huraira, alipomfunza yule anayekosea swala alimwambia Thumma kabbir, thumma kabbir, kisha leta takbira, sema Allahu akbar. Na imekuja hadithi ya Abu Huraira ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha qama ila salah, anaposimama kuiendea swala, yukabbiru hina yaqumu, analeta takbira wakati wa kusimama, Allahu akbar. Kwa hakuna neno jingine ambalo limethibiti zaidi ya neno hili. Kadhalika imethibiti kutoka kwake kwamba amesema miftahu salati at-tuhur, ufunguo wa sala ni tahara, wa tahrimuha at-takbir, na lile ambalo kwamba huharamisha mambo yasifanyike wakati wa sala ni ile takbira inayoitwa takbira tu al-ihram, wa tahlilu at-taslim, na halaliko lake kumhalalishia mtu yale yaliyokuwa haramu kabla ya hapo baada ya sala ni kutoa salamu. Kabla yani ukileta takbira ya kuhirimia sala, yale yaliyokuwa halali haram pia kuyafanya, kusema, kuzungumza, kucheka ni haramu. Kwa hiyo inayoharamisha mambo ni takbira, inayohalalisha yale mambo yaliyoharamishwa kwa kipindi hicho ni salamu. Asalamu alaykum warahmatullah, halali hapo kucheka, halali kuhadithi, halali kuongea na simu na vitu kama hivyo. Tumeelewana vizuri? Tayeb. Kisha akatoa mfano au aina ya uwekaji wa mkono. Kiganja cha mkono wa kulia kiweke juu ya kiganja cha mkono wa kushoto hivi. Na ziko aina hazipungui tatu za uwekaji wa mkono juu ya mkono. Tukipata wasaa tutakuja kuzungumza katika darasa lijalo kama tutasahau insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Adhin kisha tusali.